Mambo mengi kayaongea rais wa shirikisho, ukija kuyatizama hayaingii kichwani mwa watu. Yule katulenga sisi na sisi majibu yake tunayo. Wewe usipate shida. Sisi majibu yake tunayo. Yeye kakurupuka. Kama hajui kuongea asiende kuongea kwenye media. Hizi media zinahitaji kuongea, ujue kuongea, ujue kujibu maswali vizuri. Usiende kwenye media ukaenda kukurupuka kuongea utashi wako. Ujue yeye jana kaenda kuongea utashi, ujue. Hajaenda kuongea mpira. Kama umeenda kuangalia rais wa shirikisho kaenda kuongea utashi, hajaenda kuongea mpira. Kwa sababu kanuni zinatendeka kwenye ligi. Yeye anasema kanuni hazipo. Tuna mtihani sana na mpira wetu. Tuna mtihani na donda ndugu hili haliwezi kupona. Anakuambia ameleta mfumo wa digitali, si ndio?
Video support.
Video support. Video support ukizungumza sasa hivi duniani ndo anazungumzia VAR. Ndio msaidizi wa mwamuzi. Sawa, mwamuzi akiona tukio halifai, wanaenda kuangalia kwa nini VAR. Yeye anaenda kuchukua nini chini?
Video support ishatumika kwenye nchi baadhi ambazo gharama yake ni nafuu, hata nchi.
Gharama nafuu maana yake simu tu ndio gharama nafuu.
Mbele yetu ni Nassoro Yanga, na kubwa ambalo tunaenda kulijadili siku ya leo ni kuhusiana na kilichozungumzwa na rais wa TFF, shirikisho la soka la mpira hapa Tanzania. Nassoro anaanza na kicheko, sijui kicheko ni juu ya nini, atatuambia katika huu mjadala ambao tunaenda kujadili kupitia yale Wallace Karia ambayo ameyazungumza. Je, yatakuwa ni mwarobaini kuelekea kwenye ligi ya 26-27? Tutaanzia hapo hapo. Nassoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema mpaka leo tunakutana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awalinde wasikilizaji wetu na awape subira kupata riziki.
Sawa sawa, uko vizuri kabisa.
Subira inahitajika. Unajua kwenda kutafuta riziki inahitaji subira. Unaweza leo Mwenyezi Mungu ukakosa riziki, basi usikufuru, inahitaji subira. Sasa ukiwa na subira, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata.
Nassoro, tumemsikia rais wa TFF amezungumza jana na moja kati ya chombo cha habari na amezungumza yale pengine ambayo tulikuwa tunayapigia kelele kuanzia msimu uliokwisha na msimu huu ambao umekwisha, ni misimu miwili ambayo imekwisha pasina tuzo. Tumepiga kelele sana Nassoro, tumezungumza sana na wewe, umetoa maoni kadha wa kadha, lakini huenda kauli ya Wallace Karia itakuwa imekata shombo kwa yale ambayo ulikuwa unayatia hoja ama unayawekea hoja ndani yake. Kwa upande wako umemsikia Wallace Karia kuhusu swala la tuzo, vipi mwarobaini umeuona ama bado ni kizungumkuti?
Kwanza mimi najipongeza mwenyewe. Najipongeza mwenyewe yale maneno nilikuwa nayaongea, angalau watu wengine walikuwa wananitukana. Ila jana yamemuingia mwenyekiti wa shirikisho na ametoka kuja kunijibu. Mimi naona kaja kunijibu mimi.
Amekuja kumjibu Nassoro
Ya, kwa sababu wachambuzi wengi wanaogopa kuongelea swala hili la tunzo ndani ya ardhi Tanzania. Mimi peke yangu ndo naongelea tunzo. Hakuna mtu yoyote, hadi wachambuzi wanaogopa kwa sababu wanajua watanyimwa, sawa, pasi za kuingia viwanjani, na ndio shida ya ardhi ya Tanzania. Hata jana hajaja kujibu. Jana naona mimi, unajua kuna vitu vingine mimi nimshauri rais. Unajua yeye ni rais wa shirikisho Tanzania mzima. Sasa kuna mambo mengine kama hayajui au kuongea hajui, asiende kwenye hizi media. Anatia aibu muda mwingine. Rais kama wa shirikisho, kama ukikaa kumsikiliza mtu mwenye akili zako timamu, hauwezi kumuelewa. Jana akaongea mambo mengi, kaja kuliongelea la tunzo. Tunzo kaliongelea kuwa watatoa mwezi wa kwanza. Hivyo tujiulize mimi na wewe. Mwezi wa kwanza si tayari tupo mzunguko wa pili. Ligi inaanza.
kabisa.
Si ndio? Kwa hiyo hizi tunzo zinatoka za ligi tunayoanza au ligi iliyopita? Hapo huwezi ukapata jibu, maana unajua bado unarudi baba kuna asilimia zangu mimi nakwambia tunzo hamna.
Yaani wewe bado yale aliyoyazungumza una mashaka nayo.
She wangu angenijibu angeniambia tunzo tunatoa kesho, ningemuelewa. Anakuambia tunzo zitatolewa mwezi wa kwanza. Tena tunzo za TFF. Kama vipi waambieni bodi ya ligi na hao watoe tunzo zao.
Wao.
Kwa maana yake bodi ya ligi ipo kivyake na shirikisho bodi ya ligi kivyake. Kwa hiyo shirikisho hawaingilii bodi ya ligi.
Bodi ya ligi iko chini ya mwamvuli wa TFF, shirikisho wa TFF.
Chini ya mwamvuli ya TFF. Kwa nini za rais wa TFF anakuambia waambieni bodi ya ligi watoe tunzo za kwao? Kwa maana yake bodi ya ligi ipo kivyake na kivyake. Tena akashindwa kutujibu.
Kama bodi ya ligi inajitegemea, haiingiliwi. Kashindwa kujibu hilo. Akawa anajitafuna maneno. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo mengi kayaongea rais wa shirikisho, ukija kuyatizama hayaingii kichwani mwa watu.
Lakini kusema pengine wanataka kufanya tuzo zile ziwe zina hadhi ambayo inaendana na ligi yetu na ambayo inaendana na hapa tulipo, atakuwa amesema vibaya kusema hivyo.
Katudanganya. Katudanganya kwa sababu ujue msimu uliopita mwaka juzi tunzo hazijatoka ndani ya ligi hii. Sawa? Tunakuja kuongea na ligi imeisha. Tunzo hazijatoka mpaka leo. Yeye jana akaja akatuwekea kizingiti mbele. Anatuambia mwezi wa kwanza. Shehe wangu tumuombe Mungu mimi na wewe tufike. Kama kuna tunzo zitatoka, tumuombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe tufike. Shehe wangu kuna mambo mengi kaongea ya ovyo. Hamba yeye anayakataa, alafu kwenye ligi anafanyika. Kuna neno moja kaliongea ndio nimesikitika.
Neno gani?
Kakwambia hakuna kanuni ya adhabu kujirudia. Makosa ya kujirudia. Sawa? Kwa maana makosa ya kujirudia kama Yanga mara kwanza alivyoingia jumba la maajabu, si ndio? Hapo kuingia tena maana yake kwa maneno ya Karia ilibidi Yanga apigwe hela ile ile. Lakini shirikisho, bodi ya ligi imekuja kutuambia Yanga imepigwa adhabu ya milioni 100 kwa sababu ya kosa la nini?
La kujirudia.
La kujirudia. Huku rais wa shirikisho analikataa.
Amedai ya kwamba kanuni hiyo haipo.
Kanuni hiyo haipo na inabidi
Itaanza katika msimu huu.
itaanza katika msimu huu. Sasa kama kanuni hii haipo, sawa, inakuja kuanza kwenye msimu huu, Yanga akapigwaje milioni 100? Si ushanielewa sasa unauliza mimi? Yanga akapigwa milioni 100 kwa kosa la kujirudia. Rais wa shirikisho anasema kanuni hiyo haipo. Sasa kama kanuni hii haipo, Yanga akapigwaje faini ya kujirudia? Kuna neno lingine, adhabu kwa viongozi.
Hapo sasa wamesema msimu ujao huu wa 26 27.
Usiende msimu ujao, usiende na haraka ukawatetea shirikisho, usiende msimu ujao.
Tuendelee na
Kazungumza adhabu hii hakuna ya kupigwa adhabu viongozi, sawa? Engineer Hersi na Mtine wameitwa nani kamati ya maadili kwa nini?
pengine sijajua nini ambacho kimewafanya waitwe, lakini kupitia
Hii kanuni haipo. Sio? Jana rais wa shirikisho anaongea kanuni hii haipo ya viongozi kuadhibiwa. Si ndio? Na ndio maana tunaona Mkwabi mpaka leo hakuitwa kwa sababu kanuni haipo, si ndio? Mtine sio wa Yanga. Hersi rais wa Yanga wameitwa kwenye kamati ya maadili ya nini? Kama hii kanuni haipo. Si ushanielewa mpaka hapo?
nakuelewa na sawa. Yaani kwa upande wako unaona walikuwa hawana haja ya kuitwa kwa maana
Kanuni hakuna, unamuita wa nini? Sijana kaongea rais, kanuni hakuna. Unamuita mtu wa nini kama hiyo kanuni ya kumuita kiongozi, kumfungia au kumpa adhabu hakuna? Unamuita ya nini?
kanuni ilikuwepo ni ya ile ambayo wasipokaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini wapo kwenye eneo la uwanja. Hii ya kutoka nje ndo kanuni haipo.
Hujamsikiliza vizuri. Kamsikilize tena. Kanuni adhabu ya kujirudia haipo. Kazungumza jana. Karudia mazungumzo yake. Adhabu ya kujirudia haipo. Yanga akapigwa adhabu ya kujirudia. Na yeye rais jana kathibitisha hakuna.
Yaani hakuna kanuni inayozungumza kwamba makosa ya kujirudia.
Hakuna kanuni makosa ya kujirudia. Yanga akapigwa milioni 100 za nini? Kama kanuni hakuna. Rais, kanuni hakuna mwaka huu, ligi ya mwaka huu ndio kutakuwa na kanuni ya viongozi kwa makosa kujirudia, na viongozi tunawapenda watapigwa adhabu, si ndio maana yake? Maana unajua katulenga sisi.
Kabisa. Ni mtazamo wa ligi yote.
Yule katulenga sisi na sisi majibu yake tunayo. Wewe usipate shida. Sisi majibu yake tunayo. Yeye kakurupuka. Kama hajui kuongea siende kuongea kwenye media. Hizi media zinahitaji kuongea, ujue kuongea, ujue kujibu maswali vizuri. Usiende kwenye media ukaenda kukurupuka kuongea utashi wako. Ujue yeye jana kaenda kuongea utashi, ujue. Hajaenda kuongea mpira. Kama umeenda kuangalia rais wa shirikisho kaenda kuongea utashi, hajaenda kuongea mpira. Kwa sababu kanuni zinatendeka kwenye ligi. Yeye anasema kanuni hazipo. Susha kanuni zinafanya zinatendeka. Yeye anasema kanuni hazipo. Sasa hapo utamuelewa. Sasa hapo utaona shida bodi ya ligi au shida rais?
Kwako unaona tatizo liko wapi?
Shida rais. Hadi ukitizama shida rais, kwa sababu Kamati zote zipo chini yake. Kama vitu havipo kamati inafanya, kwa nini ananyamaza kimya? Kwa hiyo maana yake Yanga tunadhulumiwa. Ukija kutizama Yanga tunadhulumiwa. Kama mimi rais wa Yanga, kama mimi kiongozi wa Yanga, milioni 100 silipi.
Milioni 100 ambayo mlipigwa kutumia jumba la maajabu.
Jana sikaongea hakuna kanuni ya kujirudia. Unaendaje kulipa milioni 100 sasa? Kama mimi rais wa Yanga au mimi kiongozi ndani wa Yanga Afrika, milioni 100 silipi kwa kauli ya Karia. Hakuna adhabu ya makosa ya kujirudia. Sasa kwa nini ndio unaenda kupigwa milioni 100? Na jana yeye kathibitisha na video zipo. Kama kiongozi wa Yanga mimi milioni 100 silipi.
Sasa tuende kwenye jambo lingine ambalo pia lilizungumza. Alizungumza kuhusu msimu ujao huenda yani huu msimu ambao tunaenda kuanza mwezi wa 8 utakuwa na video support, yani kutakuwa na usaidizi kwa muamuzi hasa kwenye eneo la video. Ni mfano kama wa VAR ama naweza nikasema ni VAR ndogo, nitumie kauli hiyo, huenda wengine ndo watatuelewa zaidi, lakini inaitwa video support ambayo haina gharama kubwa kama ilivyo VAR, ili kidogo kuja kusaidia matatizo ambayo yanafanywa na marefari kwenye maamuzi ya dakika 90 pale uwanjani.
Tuna mtihani sana na mpira wetu. Tuna mtihani na donda ndugu hili haliwezi kupona. Anakuambia ameleta mfumo wa digitali, si ndio?
Video support.
Video support. Video support ukizungumza sasa hivi duniani ndo anazungumzia VAR. Ndio msaidizi wa mwamuzi. Sawa, mwamuzi akiona ile tukio halifai, wanaenda kuangalia kwa nini VAR. Yeye anaenda kuchukua nini chini?
Video support ishatumika kwenye nchi baadhi ambazo gharama yake ni nafuu, hata nchi.
Gharama nafuu maana yake simu tu ndio gharama nafuu.
Una maana gani Nassoro?
Kwa maana tunaenda kutumia simu. Sasa kama VAR maana yake ndogo. Kama ile VAR bei kubwa tunaenda kuchukua chini ya VAR maana yake si simu.
Wewe ndio umetumia mfano huo.
Simu sasa tunaenda kuchukua nini tena gharama ndogo zidi ya simu? Kama VAR kubwa tumeshindwa, maana sisi tunaenda kuangalia mpira wetu sasa hivi refa anaenda kusaidiwa na simu.
Nassoro, lakini ni mfumo wa kidigitali na wenyewe sema
Sasa hivi duniani kote mfumo ni VAR. Ndio unamsaidia mwamuzi ambaye hadi nyinyi uwanjani mnaona kitu gani kinachofanyika. Sasa akisema chini ya VAR ni simu. Hakuna mfumo mwingine chini ya VAR. Tusije kudanganyana. Ukisema chini ya VAR ni simu. Kwa hiyo utaenda kuangalia simu marudio, refa aje kutoa makosa.
hapana, sio kwa mfumo wa simu. Video support itakuwa ni kwenye mfumo wa skrini, lakini gharama yake ni nafuu kuliko uendeshaji wa VAR.
Kwa simu. Hiyo itakuwa simu. Kwa hiyo zitafungwa viwanja vyote au baadhi ya viwanja.
Amesema mpaka sasa hivi ni 75%. Hivyo ikifika 100% itakuwa ni viwanja vyote.
Kwa hiyo 75% maana kuna viwanja itakuwepo, kuna viwanja vitakuwa hakuna. Kwa hiyo bado hawajajipanga.
Mpango wake ni iwepo viwanja vyote, mechi zote za ligi.
Ukisema 75% maana yake hujatimiza hicho kitu. Sawa? Kama hujatimiza subiri utimize. Sisi tunataka kama tunaenda mfumo huu, sio zinachaguliwa baadhi ya timu. Sio ushaelewa? Funga viwanja vyote vinavyotumika. Twende kisasa. Hata hivyo kwenye kule ndani anakuwa nani?
Watakuwepo.
Watakuwa kina nani? Au atakuwa hakuna mtu?
Lazima watu wawepo mahususi kwa ajili ya kucontrol.
Mahususi. Hawana mipango nao. Shehe wangu, tunakuja kudanganywa tu. Swala ni tiba, tiba kwa waamuzi. Kinachotakiwa tiba kwa waamuzi. Sababu hata ukifunga yeye mwamuzi hataki kwenda, unampiga.
Maamuzi ya mwisho bado yatabaki kuwa kwa muamuzi.
Mwamuzi anakuambia nimeona siendi. Nimeona siendi. Unamfanya nini?
Hata rais pia akaweka wazi kwamba maamuzi yatabaki ya mwisho ni ya muamuzi.
Sasa kama mwamuzi atabaki ya mwisho, wao wenyewe ndio timu fulani wanaitaka ichukue ubingwa. Kwa mfano hata ratiba ilivyopangwa unaona kabisa timu fulani inatakiwa iwe bingwa. Watakubali na hiyo timu imulikwe? Sababu unajua ukiangalia ratiba ya ligi inavyopangwa unajua kabisa kuna timu fulani imeandaliwa iwe bingwa. Si ushaelewa? Je, wao watakubali wamulike? Hao watu wamulikwe? Tunakuja kudanganyana tu bwana. Wala mipango yao kuja kuzoefisha timu fulani.
Nassoro, kwenye hili tumalize, tutaelekea huko kwingine kuzungumza zaidi.
Sio tumalize, tutaweka kipolo maana linaendelea.
Tuweke kipolo.
Hili tunaweka kipolo linaendelea maana liishe mpaka ligi inyooke.
Ligi kama haijanyooka maana tunaendelea. Sema hii tuweke kipolo tuendelee na masuala mengine.
Sawa, tuweke kipolo tuendelee na masuala mengine.
Sawa.